Unakufa taratibu, unakufa taratibu kwa sababu ya kesi iliyo moyoni.
You die slowly. You die slowly because of the case that is in your heart.
Leo kesi tunazimaliza moyoni na maisha yako yanaenda na ushindi.
Today we finish cases in your heart. And your life goes with victory.
Bible inasema
The Bible says
moyo huwa mdanganyifu, una ugonjwa wa kufisha.
the heart is deceitful and has the disease of killing.
Linda sana moyo wako, ndiko zinakotoka chemchemi za uzima.
Protect your heart. There is where cometh the fountains of life.
Bible tena hiyo inasema moyo huwa mdanganyifu, una ugonjwa wa kufisha.
The Bible is saying the heart is deceitful. It has the killing disease.
Ni moyo wako unakudanganya kwamba una kesi wakati Yesu amemaliza kesi.
It is your heart that deceives you that you have the case while Jesus have already finished the case.
Relax.
Tulia.
Siku moja Yesu alikuwa anaondoka, akawaambia wanafunzi wake, nawaacha katikati ya washtaki wabaya,
One day, Jesus was leaving. He told his disciples, I leave at strange accusers.
nawaacha kama mbwa, kama kondoo katikati ya mbwa mwitu.
I leave you as sheep at the midst of wolves.
Wewe unasema Yesu anataka nisione sina kesi wakati maisha yanaendelea.
You're saying, Jesus, he want me not to see the case while life continues.
Nataka nikufundishe siri.
I want to teach you a secret.
Anawaambia siwaachi kama mbuzi, siwaachi katikati ya maua, nawaacha kama kondoo katikati ya mbwa mwitu.
He tells them, I'm not leaving you as God. I'm not leaving you at the midst of flowers. I leave you like sheep at the midst of wolves.
Ukishaachwa katikati ya mbwa mwitu, kila mahali utaishi unaumwa, kila mahali utaishi utanyofolewa.
When you are left at the midst of wolves, everywhere you feel like they are biting. Everywhere you feel like they will bite you.
Lakini akasema jihadharini na wanadamu, nawaacha kama kondoo, na mtakapo muwe wapole.
But he said, just protect yourself from men. I leave you as sheep. And be gentle.
Huo upole unaosemwa sio upole wa kunyamaza, ni utulivu wa moyo,
The gentleness that is spoken is not the gentleness of being quiet. It's the relaxation of the heart.
ni kutokuwa na kesi moyoni.
It's not having the case in your heart.
Yes.
Upole unaozungumzwa ni kutokuwa na kesi kwenye moyo wako, na ndio utaikuta kwenye kitabu cha Wafilipi 4:4, furahini katika Bwana.
The gentleness that is spoken is not having the case in your heart. And then you will find it in the book of Philippians 4:4. Rejoice in the Lord.
Tena nasema furahini.
Again, I say rejoice.
Upole wenu,
May your gentleness
upole wenu na ujulikane na watu.
may it be known with
Yes.
Na ukishajulikana upole, Bwana anakuwa hapo karibu.
people. After the gentleness is known, the Lord becomes near.
Yes. Furahini katika Bwana siku zote.
Ndio siku zote.
Tena nasema furahini.
Tena nasema furahini, upole wenu na ujulikane na watu wote.
Upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu.
Bwana sio karibu kuja.
Not near to come.
Ule upole unapoonekana, kesi inakuwa haipo moyoni, Bwana anakuwa hapo
When that gentleness is seen, the case is no longer in your heart, and the Lord becomes there
Yes.
kukutetea kila kitu.
to defend you in everything.
Ndio.
Upole unapokuwa haupo, Bwana anakuwa mbali.
When you don't have that gentleness, the Lord goes far.
Yes.
Ambia jirani yako, Bwana awe karibu nawe, Bwana awe nawe.
Tell your neighbor, may the Lord be near you. May the Lord be with you.
Upole wenu ni utulivu wa moyo, moyo usio panic.
Your gentleness is the relaxation of the heart.